Government has now been taken.
Takriban wiki moja baada ya jaribio la kugeuza serikali ya Rais Moi mwaka wa 1982 kufeli,
The police should now assume the role of civilian.
Raila Odinga, mshukiwa mkuu wa njama hiyo, alikamatwa na kuteswa na Moi kwa jumla ya zaidi ya miaka 8. Na stori yote hii ilianza asubuhi moja wakati Raila Odinga alikuwa amekaa katika sofa katika nyumba moja jijini Nairobi. Kufuatia utafiti wa kina, tunajibu swali la je, ni uongo eti Raila alikatwa wake kwa kujaribu kugeuza serikali ya Moi ama ukweli ulifichwa? Simulizi linakurejesha asubuhi moja ya Agosti mwaka wa 1982 ambapo Raila Odinga aliwekwa pingu hadharani mtaani Caledonia jijini Nairobi na hakuachiliwa tena kwa miaka 6 mfululizo. Ni simulizi lenye machozi, mateso na mshtuko, na ambalo litakuacha na mtazamo tofauti na hata kukujibu maswali kuhusu tabia zake Raila Odinga. Kwanza, kabla ya stori hii, niweke wazi kwa Raila Odinga mwenyewe amesema awali kuwa hakuhusika kugeuza serikali, ila huenda alijua kuhusu njama hiyo, lakini ukweli ni kwamba alipitia na kuona mazito unayoenda kusikia kabla ya mwisho wa simulizi hili. Mwanaume mwenye umri wa makamu amekaa katika kochi sebuleni nyumbani kwake rafiki yake mmoja mtaani Parklands, Nairobi. Kimya kimetanda na sauti inayosikika ni moja tu.
This is the voice of Kenya, Nairobi.
Pamoja na wenyeji wake, Raila ametega sikio na wanasikiliza habari za kutatanisha katika redio ya kitaifa. Mtangazaji ana sauti ya kukereka, nzito na yenye ustaarabu na anajulikana kama Leonard Mambo Mbotela. Anasema kumekuwepo na jaribio la kugeuza serikali ya Rais Moi, lakini jaribio hilo limefeli na waliojaribu wamekamatwa. Mwisho wa nukuu. Wakati akikaa kufuatilia matukio, ni vigumu kudadisi iwapo Raila Odinga anajua chochote kuhusu yanayoendelea katika redio hiyo. Siku chache zinapita huku Wakenya wakisubiria usemi wa Nyayo, baba wa taifa, kuhusu jaribio hilo. Moi anabakia kimya. Tarehe 11, Odinga yupo nyumbani kwake Profesa Oki Ooko Ombaka mtaani Caledonia, Nairobi. Maafisa wa kitengo maalum cha polisi wanawasili nyumbani kwake, hawajavaa sare yoyote ya kuwatambulisha, na wanapomkosa Raila wanamlazimisha dereva wa Odinga kuelekeza aliko. Raila Odinga anakamatwa muda mfupi baadaye na kurushwa katika gari la kitengo hatari cha Moi cha Special Branch. Matukio yanayofuata yataathiri misingi ya maisha yake na ya familia yake milele. Siku hiyo hiyo, baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana, Raila anajikuta katika ofisi za kitengo maalum cha polisi katika barabara kuu ya University Way. Katika ofisi hizi zilizoko kando ya kituo cha polisi cha Central, Raila alikalishwa sakafuni, kiongozi na baba mwenye heshima zake, huku maafisa wadogo wa polisi wakimsimamia na kumfokea kama mbwa. Jakom alibebwa tena kwa mahindra ya polisi na kupelekwa katika makao makuu ya GSU ambapo aliendelea kuhusishwa katika part 2 ya mateso yake. Kufikia saa hii alikuwa hajakula chochote, lakini usiku huo mlango wa seli ya Odinga ulifunguliwa na akaamuriwa kutoka nje. Aliwekwa katika chumba maalum ambapo alikutana ana kwa ana na mtesi wake mkuu, afisa wa kitengo hicho aliyejulikana kama Josiah Kipkirui Rono. Kuanzia wakati walipokutana, Josiah Rono alimshtua Raila Odinga makofi na makonde kama muhuni, na swali lake lilikuwa moja tu, ila Raila hakutoa jibu sahihi kila wakati. Rono aliendelea usiku kucha kumtesa na kumpiga Odinga huku akimtaka akiri kuwa alihusika katika njama ya kugeuza serikali. Siku tatu baada ya kukamatwa Caledonia, Raila Odinga alibakia kimya, kitu ambacho kilimghadhabisha zaidi bwana Josiah Rono. Ilifikia siku moja wakati Rono alibaini kuwa Odinga hangekubali mashtaka na kuconfess. Rono akapandwa na mori, akavunja tendegula meza moja iliyokuwepo karibu na kumpiga Odinga kwa mbao hiyo vibaya karibu kuzirai. Maafisa wenzake walianza kumsaidia katika shughuli hiyo ya kumdhulumu Raila, wakati mateke, masumbwi na mbao zikimnyeshea kichwani na katika sehemu zake zote za nyeti kutoka pande zote. Odinga alisikia Rono akiitayarisha bunduki ampige risasi. Ghafla waliacha kumpiga mbao za kichwa maafisa hao. Rono akamwambia huku amemnyoosha Raila bunduki kuwa kilichosalia ni yeye kusema walichotaka aseme ama wangempiga risasi na kumuua papo hapo. Jakom akafunga macho yake na kusubiri kifo. Alijua wakati wowote angepigwa risasi na kuuawa hapo sakafuni. Akasubiri, lakini mlio wa risasi haukusikika. Rono aliwanong'onezea wenzake, na wakamrudisha selini mwake huku damu inamtoka sehemu zote. Wakati hatimaye alihamishwa hadi kambi kuu ya wana GSU, Raila Odinga aligundua kuwa alikuwa ametiwa korokoroni pamoja na Wajaluo wengine wenye hadhi Nairobi, ikiwemo mkuu wa masomo ya uhandisi katika chuo kikuu cha Nairobi Profesa Alfred Otieno na Otieno Makonyango ambaye alikuwa naibu mhariri wa gazeti la The Standard, wote walioshukiwa kupanga njama ya kumbandua Moi uongozini. Raila Odinga aliendelea kuhojiwa huku akipigwa, na hatimaye siku moja mkuu wa polisi mwenyewe Ben Gethi alifika kumhoji Raila Odinga kuhusu matukio ya jaribio hilo la 1982. Huku akitafuna pande la nyama kwa dharau, Bwana Githe aliamrisha Raila aandike kile alichokijua kuhusu njama yote ya kumbandua Moi. Odinga akaandika kuwa alijua Charles Njonjo, wakili wa serikali, alihusika. Hilo lilimghadhabisha Gethi ambaye alichana karatasi hiyo, kwani alikuwa na urafiki na Njonjo. Akampa karatasi nyingine Raila, lakini akawa anarudia jibu hilo hilo. Raila alipokataa kubadilisha simulizi, mkuu huyo wa polisi aliamka ghafla kwa hasira, huku sura yake ikionyesha uoga fulani. Aliondoka bila neno lingine. Bwana Gethi alifutwa kazi siku 3 baada ya hapo na baadaye kukamatwa na serikali ya Moi. Hatimaye baada ya majuma mengi ya mateso, Raila Odinga alifunguliwa mashtaka na kurudishwa rumande. Wakati sasa akisubiria siku yake mahakamani, Raila alipewa sare ya jela iliyochanika katikati ya miguu ili kumwaibisha kila wakati kwa kuanika nyeti yake kila alipojaribu kuketi. Chakula alichopewa kilikuwa sawa na chakula cha mbwa. Raila na washukiwa wenzake walifungiwa katika vyumba vilivyotengwa ama solitary confinement, na hawakuruhusiwa kuoga wala kutoka nje kwa muda mrefu. Kila mfungwa alipewa nafasi kujisaidia mara moja kwa siku chini ya ulinzi mkali. Hatimaye siku ya kuhukumiwa iliwadia, na kulingana na kiongozi wa mashtaka wa serikali wakati huo, Raila alikuwa na mashtaka 13 ya kujibu. Ilipofika tarehe 23 mwezi Machi mwaka wa 83 1983, jambo la kiajabu likatokea. Raila Odinga na washukiwa wengine walitolewa katika seli zao ghafla na kupewa mavazi yenye adabu na wakafikishwa mbele ya jaji mmoja wa Moi na kufahamishwa kwa mashtaka yote dhidi yao yameondolewa na serikali. Wote waliokuwepo ikiwemo mashahidi wa kigeni walisikia amri hiyo kwa mshangao. Lakini hii ilikuwa njama tu, kwani kilichofuata kilimshtua Jakom zaidi ya mazingaombwe yote yaliyotendeka wiki hiyo. Baada ya Raila na wengine wawili kuachiliwa huru, walisitasita hapo nje ya mahakama angalau kuvuta hewa ya uhuru na kusherehekea, lakini ghafla yakatokea magari ya askari na wakakamatwa tena hapo hapo nje ya mahakama bila kuelezwa chochote. Jioni hiyo Raila na wenzake walijikuta wamezuiliwa tena bila mashtaka na kurejeshwa Kamiti. Detention ikaendelea. Odinga na wenzake watatu waliwasili katika jela la Kamiti mnamo saa 6 usiku, lakini badala ya kurejeshwa katika seli zao za kawaida walipelekwa katika jela lililopo ndani ya jela almaarufu solitary confinement. Jakom aliendelea kuzuiliwa korokoroni bila kufunguliwa mashtaka yoyote sawasawa na sheria za wakati huu hadi tarehe 5 Februari mwaka 1988. Siku hiyo ya 1988 Raila alikuwa amekata tamaa ya kutoka jela. Nje ya jela, mkewe Ida na familia yake waliendelea kuomba, kuamini na kumtetea bila kujua chochote kilichoendelea huko ndani ya jela. Wakati wa kifungo chake, Raila alifungwa katika jela sugu ya Kamiti, lakini alihamishwa katika majela ya Shimo la Tewa, Manyani na hata Naivasha Maximum Prison. Siku zikasonga na mama yake Raila akaaga dunia, akaombolezwa na kuzikwa kama Raila bado yupo jela bila kushtakiwa wala kuruhusiwa kwenda kumzika. Tarehe hiyo ya Februari 1988, Moi alienda kinyume na matarajio ya wengi na kumwachilia huru Raila Odinga pamoja na wengine waliozuiliwa katika detention kwa miaka 6. Lakini bado alikuwa anacheza njama, kwani mambo hayakuishia hapo. Miezi 6 baadaye, Raila alikamatwa tena na kuzuiliwa kwa miezi 10 pamoja na Wakenya wengine waliohusishwa na kupanga njama ya kugeuza serikali tena kwa kuandaa mamluki wa kufanya hivyo nchini Libya. Raila alifungwa kwa miezi 10, ila bado Moi alimkamata tena mwakani 1990 na kumwachilia 1991.